Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na pia nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yake. Tumeona ameitolea jicho, yani ameitolea jicho kwa kiasi kikubwa sana. Ni tuseme kama mapenzi ya huu mchezo, tuseme ameingia miguu yote miwili, tunaweza kusema jinsi tunavyoona support yake. Na pia vile vile nishukuru kampuni yangu wa Maisha Cashers and Food Life. Kiukweli tumejipanga vizuri na nawaamini wenzangu ambao tunakwenda kuperform katika tarehe 26 knockout ya mama phase 2. Tunachotaka tukuambia mashabiki zetu, knockout ya mama ipo na ushindi ni haki yetu. Kwa hiyo waamini tu kupokea matokeo mazuri kutoka kwetu. Nimejipanga vizuri kwa sababu nakwenda kutetea mkanda wangu, ina maana bado nautaka na anaokuja naye pia anautamani. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kuhakikisha kuwa ubingwa unabaki Tanzania na unabaki kwa Mafia Boxing Promotion, kwa sababu wengi wanautamani, sio mimi tu, yani watu wengi wanautamani mkanda wa WBC ya Afrika. Kwa hiyo nachotaka tu kuambia mashabiki zangu, nitahakikisha nitapigana kadri ya uwezo wangu ili nihakikishe tu mkanda unabaki hapa hapa Tanzania. Kambi ya South Africa tunashukuru Mungu tumeenda salama na tumerudi salama. Maandalizi yalikuwa ni mazuri, ukiangalia hata katika sparring tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza kutoka kwao, tunaamini nao pia kuna vya kwetu ambao wanajifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kuonyesha mchezo mzuri siku ya tarehe 26. Ninachotaka tu kuwa promise mashabiki zangu waje washuhudie knockout ya mama. Ninachotaka tu kuambia mashabiki zangu wa Tanzania na wa nje ya Tanzania, I must win December 26 December.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kuambia wadau wa ngumi, wapenzi wa ngumi, naongea kama Fadhili Majiha, mfupa wa sokwe aka Kiepe Nyani. Nitakuwepo ndani ya Superdome tarehe 26 mwezi wa 12 kwenye knockout ya mama, na pia naishukuru Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kutuandalia knockout ya mama, na pia napenda kutoa shukrani kwa rais wetu Mama Samia kwa kutupa motisha au kwa kutuongezea chachu ya kuwa tunataka kufanya vizuri zaidi. Kwa mara ya kwanza ndio atakuja kuangalia mfupa wa sokwe Kiepe Nyani Tanzania 1. Tukutane The Dome pale Super Masaki, waje kuangalia nini ninachokifanya.
Tanzania 1, hapo hapo tubarikie kwenye Tanzania 1. Unakwenda kupigana knockout ya mama. Bila shaka Mheshimiwa Rais atakuwa anaangalia kupigana kwenye title hii ambayo imepewa heshima ya rais wa nchi. Wewe binafsi kama bondia unajisikiaje?
Kwanza nashukuru sana kwa sababu hii itakuwa ni zawadi kwa mara ya kwanza, kwa sababu mama nilimwahidi sana nitamletea WBC Africa atie baraka. Safari hii mama atakuwa anatuangalia live kabisa pale wakati tunafanya matukio magumu sana. Na imani siwezi kuiangusha taifa langu kwa sababu bila mama hamna kitu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea sana. Nilikuwa napenda sana ujue, wapenzi wa ngumi, wadau wa ngumi wajitokeze kwa wingi pale Superdome Masaki waje kuangalia Kiepe Nyani mfupa sokwe anavyofanya, kwa sababu safari hii mama yuko mbele pale. Kwa hiyo nitampa surprise mama, ni hawezi kuamini kitu ambacho nitakuja kumfanyia. Bwana, surprise ni kubwa sana. Kuna vitu vizuri nimeviongeza kwa sababu ya Mama Samia. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waje kuangalia, kwa sababu rais anaingia ndani kuja kuwasupport watoto wake, na sisi watoto tumeandaa zawadi kubwa sana kumuonesha mama hichi ndio kitu ambacho sisi tunakifanya kwa miaka yote. Magumu yatakuwa mepesi, naamini kabisa hamna magumu yanayodumu. Kwa hiyo sina mengi, kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu tukutane pale Superdome Masaki.